Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea na somo letu ambalo tulianza kwa ujumbe Allah akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaite watu wote na kuwafahamisha kwamba yeye ni mtume wa Allah kwa watu wote. Na Allah akajieleza ni yupi huyo aliyetoa ujumbe huo, ni yeye anayemiliki ufalme wa mbingu na ardhi, vitu vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko na ardhini, vyote ni mali yake. Akatoa agizo baada ya kuonyesha mamlaka yake hiyo alionayo, akatoa agizo akisema la ilaha illa huwa, hapana anayestahili kutumikiwa ila yeye. Alipotoa agizo la kwamba hapana anayestahili kutumikiwa ila yeye, akatoa vigezo vya kuonyesha yeye ndiye anayestahili kutumikiwa peke yake, akisema yuhyi wa yumitu, yeye ndiye anayetia uhai na yeye ndiye anayeweza kufisha. Kama hivyo ndivyo basi mtumikieni yeye nyinyi watu. Akasema faaminu billahi wa rasulihi, basi nyinyi watu mwaminini Allah anayokuambieni, mwaminini mtume wake pale alipotumwa na Allah kukufundisheni, kwa sababu Allah ndiye atakayekuja kuwalipa, na njia ya kulipwa ni pale mtakapokuwa mmefanya vizuri, na ili mfanye vizuri mumwamini mtume atakayokuambieni. Mtume mwenyewe alikuja naye akiwa na sifa za kuonyesha unabii wake, mtume annabiyil ummi, mtume yule nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Asiyejua kusoma wala kuandika. Sifa hii akisifiwa mtu mwingine kwamba wewe hujui kusoma wala kuandika ni sifa mbaya. Watu wote wanatafuta kusoma, wawe na elimu na kuweza kuandika, kuweza kutoa ujumbe walionao kwa watu wengine. Huyu mtume huyu Allah akamsifu kwa sifa hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muaminini mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika. Kuna hikma gani kusifiwa sifa hii? Hikma iliyopo inaonekana leo duniani. Leo duniani hata watu wale ambao hawakumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujumbe wake, lakini pindi walipofanya utafiti kumtafuta mtu bora wa kwanza duniani aliyefanikiwa kimaisha, ambaye ujumbe wake umeenea kila kona, ujumbe ambao ukiufuata hupotezi kitu. Watu walipofanya utafiti huo wamemfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni mtu bora. Walipowaweka watu 100, basi wa kwanza katika watu 100 ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni hekima ambayo katika hekima nyingi tukitafuta tunaiona moja ni hiyo. Yaani mtu asiyejua kusoma na kuandika halafu akaonekana ni mtu bora kuliko watu 100 duniani, watu maarufu 100 duniani waliopata kuishi, Mtume Muhammad akawa ni wa kwanza, naye hajui kusoma wala kuandika. Imekuwaje habari hii? Ni wazi kwamba mtu huyu haya yote aliyokuwa akiyasema ni mwongozo kutoka kwa yule muumba ambaye anamiliki mamlaka ya mbingu na ardhi na vilivyomo. Na ndio maana akasema hapana anayestahili kutumikiwa ila yeye peke yake. Muaminini yeye Allah na mumwamini mtume wake, mtume wake ambaye ni nabii ametumwa kwa watu, hajui kusoma wala kuandika, lakini ameweza kufikisha ujumbe bora kumshinda mtu yoyote duniani. Alladhi, nabii ambaye yu'minu billah, yeye mwenyewe anamwamini Allah kwanza. Msije mkafikiri ujumbe huo anakuagizeni nyinyi tu, hata yeye ni wa kwanza katika kutekeleza hilo. Anamwamini Allah, Wa kalimatihi, na anaamini maneno yake Allah yaliyokuja kwenye vitabu vilivyotangulia na yaliyokuja kwenye kitabu alichopewa yeye. Yeye anaamini maneno yake yote. Na ukiangalia kwenye Qur'ani neno kalimatihi lilivyoandikwa linasomeka pia wakalimatihi. Katika namna ya kuandika linaweza kusomeka pia wakalimatihi, na anaamini neno lake, anaamini lile neno lake pia. Maana katika jumla ya maneno yake yote ya vitabu kuna na neno ambalo pia ndio katika yale ambayo tunaitana hapa katika kulizungumza hilo. Mtume Muhammad analiamini neno hilo. Neno hilo ni lile neno ambalo linachukua kazi ya Allah kwenye kufanyia kazi yake. Anaposema jambo kuwa, jambo linakuwa. Na aliposema kuwa Nabii Isa ambaye ni Yesu bila ya baba, Nabii Isa akawa, mpaka Nabii Isa akawa anaitwa neno. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anaamini katika jumla ya maneno ya Allah ya vitabu vyake vyote, anaamini pia neno ambalo limefanya kuumbwa Nabii Isa kwa neno hilo na akaitwa neno pia. Wattabi'uhu, na mumfuate mtume huyo kama mlivyoagizwa, la'allakum tahtadun, huenda mkifanya hivyo mkawa ni wenye kuongoka njia ya sawasawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye aya hii tuliyoisoma tumemuona ujumbe wake, ameambiwa awatangazie watu wote, watu nyinyi watu, mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyote. Ndugu zangu, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka, bara Arabu, na ujumbe wake ni Uislamu. Uislamu ambao una maana kujisalimisha kwa Allah katika vitu vyote vya maisha yetu. Huzui cha kwako, hutengenezi cha kwako, unaishi kama Allah anavyotaka. Ujumbe huu Uislamu ambao unaitwa Al-Islam, kuna baadhi ya watu waliosema ni dini iliyoanza kwake yeye huyu Muhammad kule bara Arabu. Hii ni habari inayozungumzwa na ni propaganda ambayo huwa inaenezwa kwa kasi, hasa tukiangalia vipindi hivi katika kipindi hiki cha umri tulionao wa sayansi na teknolojia, media zinafanya kazi sana. Iko propaganda inayoenezwa kwamba Islam ni dini iliyoanza bara Arabu na imeanzishwa na Muhammad kule Maka kule. Kwa hiyo ni dini iliyoanzishwa kwa Waarabu. Propaganda hii katika njia ya kusaidiana na mtume huyu ameagizwa kuwaita watu wote kwenye njia ya kusaidiana. Ndio maana tukawa tumesema kipindi chetu kichukue anwani taalau, njooni jamani, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, kwenye lile jambo ambalo liko sawa kati yetu sisi na nyinyi. Sasa tuangalie kati yetu sisi na nyinyi kwamba tumtumikie Allah, tusimshirikishe na kitu chochote. Basi hata huu Uislamu huu ambao jina lake ni Islam, al-Islam, huu Uislamu tuuangalie katika jambo hili, madai haya yanayosemwa kwamba ni dini iliyoanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni madai ya kweli? Hebu tuendelee kidogo katika kuliona hili katika kauli ya Mwenyezi Mungu kwenye sura An-Nisa, ni Qur'ani hiyo, Suratun Nisa ni sura ya 4 kwenye aya ya 125. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ahsanu dinan, waman ahsanu dinan, ni yupi yule ambaye atakuwa na utaratibu wa maisha mzuri sana kumshinda huyu afuataye? Anauliza, mimman aslama wajhahu, kuliko yule ambaye ameusalimisha mwelekeo wake wa maisha lillahi, kuusalimisha mwelekeo wa maisha kwa Allah. Nani ambaye atakuwa na utaratibu mzuri wa maisha, dini nzuri ya maisha yake kumshinda aliyesalimisha mwelekeo wake kwa Allah? Hakuna maana yake.
Allah kwa maelezo haya anamwambia Mtume atuambie hakuna mtu atakayeishi vizuri kuliko ambaye maisha yake yote amemkabidhi Allah ampangie taratibu za maisha. Hakuna mtu atakayeishi vizuri kuliko huyo. Hebu tupige mifano japo kidogo basi tulione hili. Katika taratibu za maisha kuna wakati akili ya mtu inamwambia ninywe pombe ili nikae sawa. Aliyejisalimisha kwa Allah kwenye utaratibu wa maisha, Allah anamwambia usinywe pombe, ukinywa pombe hutokaa sawa. Tuwaangalie watu wawili hawa, mmoja akaamua anywe pombe kwa akili yake na mwingine akasema hata utaratibu wangu wa maisha namwachia Allah, mimi nisinywe pombe. Waangalie watu wawili hawa kwenye taratibu za maisha ambazo hazihitaji elimu ya chuo kikuu. Mmoja anywe pombe kama anavyotaka, kila wakati akisema mimi nataka nijisikie burudani bwana, na kunywa pombe. Mwingine anasema Allah hataki hivyo. Huyu anakunywa pombe, anakunywa pombe, anakunywa pombe mpaka inafika pahala anakutana na daktari, anamwambia matatizo yako ni ulevi. Anaanza kumwambia punguza ulevi. Punguza. Inakwenda mpaka inafika pahala anaambiwa matatizo ya maisha yako ni hii pombe unaokunywa, usinywe kabisa. Yule mwingine aliyeacha kunywa, haikutokea hata siku moja kuambiwa maneno haya. Yuko burudani tu. Kwa nini? Aliusalimisha mwelekeo wake wa maisha kwa Allah. Huu ni mfano mmoja. Tutakapokutana tena tutaendelea na mifano mingine kabla ya kuingia kwenye kipengele cha pili kuonyesha nani ambaye ana maisha mazuri katika dunia kuliko yule aliyeusalimisha mwelekeo wake wa maisha kuusalimisha kwa Allah. Ndugu zangu, tuishie hapo. Insha Allah tutakutana tena kwenye vipindi vijavyo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah.